Mimi kwa jina naitwa Kuyaa, ninatoka wilaya Ngorongoro, mkoa wa Arusha. Ni mwanachama wa Chadema. Tumewaiteni hapa waandishi wa habari kwa ajili ya kuweza kujibu ama kufafanua baadhi ya hoja ama maneno yaliyosemwa na Mheshimiwa Godbless Lema ambaye ni mwenyekiti wa kanda ya kaskazini, ambazo aliongelea juzi, akiongea baadhi ya vitu na ameongelea vitu vingi, lakini sisi tutajibu vitu vichache sana ambavyo tumegundua kwamba ni upotoshaji, lakini vile vile ni kuwavunjia watu heshima ama kutuvunjia heshima. Mosi, ndugu waandishi wa habari, tarehe 13 kulikuwa na uchaguzi mkoa wa Arusha. Kulikuwa na uchaguzi wa kimkoa ama wa kichama mkoa ambao alichaguliwa mwenyekiti, katibu na mabaraza yote. Sisi tukiwa kama wanachama, hakuna sehemu kwenye katiba inayotunyima kuweza kuja kushiriki ama kuona kama observer uchaguzi kwamba unafanyikaje. Lakini baada ile uchaguzi kwamba inaendelea, kuna tatizo kidogo lilitokea, na ilipo uchaguzi ulianza kwa kuchelewa sana. Ulipoanza kwa kuchelewa, baadaye ikaja ikaanza kufanyika. Ilipofanyika katikati muda wa saa 9:10, waliokuwa wanasimamia uchaguzi wakakatisha, wakaenda kwenye press. Press ile nafikiri waandishi wa habari mlikuwepo nyewe, mliitwa na aliyewaita ni Mheshimiwa Lema akimtumia nafikiri afisa habari. Alipoita wakafanya press kwa kulate sana mpaka kiza limeanza kuingia. Baadaye wakaja kurudia kwenda kwenye uchaguzi uchaguzi mbili uliopagia wa baraza la wanawake na wa kichama, kwa sababu iliisha Bavicha na Bawacha ambayo walishatangaza matokeo. Baada ya wao kumaliza press yao waliofanya kuhusu masuala ya uchaguzi wa serikali za mitaa, kiza likaanza kuingia, ndipo wakawa wanaendelea na uchaguzi wa kichama na uchaguzi wa Bawacha. Wakati uchaguzi unaendelea, kukatokea tatizo la watu kupishana ama ikatokea fujo. Na nashukuru sisi tulikuwepo pale fujo ilipotokea, kwa sababu mimi nilikuwepo. Wakati anapewa watu wanaoitwa hamasa ama watu wanaoitwa vijana wa chama kupeleka tochi kwa sababu kiza limeingia, ndipo ikaanza kutokea fujo. Labda waandishi wa habari mtajiuliza ni kwa nini tochi lilipelekwa? Kwa nini tochi ilipelekwa kwenye kile chumba cha uchaguzi? Tochi ilipelekwa kwa sababu tulikuwa na wagombea ambao tunaunga mkono pale, na kama katiba inavyoruhusu sio kosa kumuunga mtu mkono. Wakati wale watu wenzetu wako ndani wanatuambia kuna simu inatumika ya katibu wa kanda Amani Golugwa kuwamulikia watu kupiga kura. Tukawaambia kama ni hivyo, hiyo sio haki na haruhusiwi mtu yoyote kwenda kuona mtu anapigaje kura. Sasa kwa sababu intelligence yetu ilikuwa imara na tulikuwa tunajua kinachoendelea, tukaamua kuchukua tochi. Tukapeleka pale, hamasa peleka wape wawashe, ili Amani asiendelee kwenda kuwasimamia watu wa kupiga kura. Tunajua Amani anawasimamia watu kupiga kura kwa sababu naye ana haki kuwepo upande wowote. Sio kosa, lakini ni kosa kwenda kuangalia kinachofanyika kwenye rumu kwa sababu sio haki kisheria. Kura ni siri ya mtu, na wao wameamua kuwapoka watu kwa njia ya kihuni siri ya mtu. Na ndicho tulichokikataa. Wakati mwenzangu anakabidhi tochi, mimi nimekaa pale sebleni pale maeneo ya Golden Rose kwa ndani. Lema akamwambia Hamasa, piga huyo takataka huyo muhuni. Mimi nikatoka pale. Niliposikia hiyo nikatoka nikamfuata Lema, na naomba niweke kumbukumbu sawa. Mimi nikataka kumfuata Lema, kumwambia Mheshimiwa Lema, hii sio hadhi yako kufanya hivi. Akakimbia kwenda kule juu horofani. Wale hamasa wakanirudisha.
Waliponirudisha nikaona anaanza kushambuliwa Boni. Mimi nikaja nikaingilia kati, nikamchukua Boni nikamwambia Boni huwezi kufanya chochote, mimi ndio nimekuambia hauwezi. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunalinda privacy ya mtu kupiga kura na tunalinda haki ya mtu kupiga kura. Lakini kuna tatizo lingine. Wakati uchaguzi unakwenda kuanza, Mheshimiwa Lema amesema ni mpiga kura. Ni mpiga kura, lakini ni mpiga kura aliyekwenda kuhutubia kwenye chumba cha wapiga kura na akawa anaongea lugha ya ukabila. Anaongea lugha ya ukabila na anawaambia wapiga kura kwamba nawaona mimi nikiambiwa leo niseme viongozi, nawaona viongozi wale pale. Lema anafanya kampeni ya wazi na msimamizi wa uchaguzi ni Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu. Lema amepata wapi legitimacy ya kuweza kuhutubia na kupiga kampeni na kuonesha ukabila? Pamoja na kuwa ni mpiga kura. Kama ni mpiga kura asingestahili kuhutubia. Kwa sababu huwezi ukawa mpiga kura ukawa tena na legitimacy ya kuweza kuhutubia. Ilipaswa ingefanyika utaratibu. Amini Mheshimiwa Mungura angeongea, angekuja yule katibu naibu anaye kaimu katibu mkuu wa mkoa Emi Kimambo, alafu akatoa amini ripoti yote, alafu angevunja uongozi wa mkoa kwa ajili ya kwenda kwenye uchaguzi. Lakini hiyo haikufanyika. Badala yake Lema alitumia jukwaa lile kupiga kampeni, alitumia jukwaa lile kuongea swala la ukabila, alitumia jukwaa lile kuwaonesha watu kwamba tunamchukua nani, alitumia jukwaa lile kwa ajili ya kufanya manipulation zote alizoweza kufanya. Hatukulalamika. Lakini hiyo haitoshi, ndugu wajumbe, ndugu waandishi wa habari. Wakati asubuhi tunaelekea kwenye uchaguzi, na ile kitu ilitrend sana kwenye magrupu ya chama, na ninaweka wazi kwa sababu mimi wakati mimi nilikuwa niwe ni manager kampeni wa Gibson, nikakataa akaingia Boni. Nilikuwa najua naenda kufanya nini. Niliamua kuwafuatilia toka kesho yake kabla ya uchaguzi, timu ile ilivyokuwa inakaa vikao Golden Rose, ikaondoka ikaenda Usa, wametawanyika saa 9 usiku, wakawachukua watu wakaenda kuwalaza Santiago Hotel, wakawachukua watu wakawalaza Kikatiti. Na wale watu asubuhi yake waliletwa kwa kusafirishwa kama mizoga, wakapitishwa nyuma ya hoteli na gari ya ndugu moja anaitwa huyu wa Arusha mjini, ni nafikiri ni Ricky Moiro, si mwenyekiti wa wilaya ya Arusha mjini. Mimi nikanyamaza, sikutaka fujo kwa sababu mimi sio mgombea. Sina hadhi tena kugombea kwa sababu nimeenguliwa na sijapewa haki ya kikatiba, sikulalamika. Lakini nilikuja kama mwananchi wa kawaida kuja kushuhudia kwa sababu nilitegemea uchaguzi wa Arusha mjini ungetangazwa kitambo sana na tungekuja kushuhudia na tukaona mwenyekiti wetu anapatikanaje. Tukaona anapatikanaje kwa uwazi na kwa ukweli. Lakini kuna issue nyingine Lema aliongea maneno fulani hivi ya kejeli kunichafua sana, kwamba yule ni naibu katibu mkuu ameleta uchafu wake kuja kumchafua. Ni mtu ana uchafu mwingi, lakini hakuweza kuziweka wazi. Lakini niseme hivi, tarehe 4 nilipoenguliwa nilipewa sababu, na naomba niweke wazi, ya mimi kukatwa jina. Pale pale naibu katibu mkuu akasema nenda ukapewe barua ya kukata rufaa. Naibu katibu mkuu kanitendea haki kikatiba nipate barua ya kukata rufaa. Akaniambia nenda kwa katibu wa kanda. Katibu wa kanda yuko pale na mwenyekiti wake wa kanda. Nikawafuata, naomba barua yangu ya kukata rufaa ili niweze kuonesha hichi kinachosemekana, kubainisha kwamba hakina ukweli. Alichonijibu katibu wa kanda, ninakwenda pale chini alafu nikutolee, nikutumie online barua ya kukata rufaa. Nikamwambia hapa ndio tuko na free wifi hapa juu, nitumie. Akaniambia ngoja niende alafu nikutumie. Wakashuka pale na mwenyekiti wake wa kanda Lema, nikawafuata. Akaniambia Lema akasema, subiri bana, usitaki kuhangaika. Subiri bana, kuya, usitaki kuhangaika. Nikamwambia no, lakini mheshimiwa Lema muda unaenda na mimi nahitaji nikate rufaa niweze kujibiwa kwa wakati, kwa sababu ni haki yangu kuja kupata nafasi ya kuja kupiga kampeni na kuomba kura kwa watu. Akasema kwani una wasiwasi? Nikamwambia mheshimiwa Lema, sio nina wasiwasi. Nina wasiwasi kwa sababu vijana mliowafukuza Sekei wanachama, akiwepo kijana mmoja anaitwa Hamisi, dada moja anaitwa Zainab, Wamefukuzwa wanachama, hamjawahi kujibu rufaa yao. Kwa hiyo nina reference. Siwezi kuongea bila kuwa na reference. Akaniambia wewe utapewa. Amani akasema mpiganaji, mpiganaji, mpiganaji nitakupa. Mpaka siku tunaenda kwenye uchaguzi, mimi sijapewa rufaa yangu. Na pale fujo ilipotokea wakati namsaidia huyu bwana na nilimtoa, baadaye kaka Lembris akaja. Sisi tukambania pale katikati ya magari, na nashukuru Kusaga huko hapa kwa sababu wewe ulishuhudia mimi namtoa huyu. Na tunakuambia kwa sababu Lema anakuambia sisi tumekuita, wakati ndiye alikuita kwenye press aliyokuja kufanya saa 12 na dakika saa 1, wakati alitengeneza press kwamba inafanyika saa 4 asubuhi, lakini hakufanya kwa sababu alikuwa na mikakati yake. Kwa hiyo sisi tukaja kumsaidia huyu. Lakini jambo lingine ambalo nasikitika sana, Lema anasema sisi tumetumika, na anasema jeshi la polisi. Yule polisi sijajua alimuita nani, aliitwa nani yule polisi wa mwandishi? Jina lake ni Maita, eh? Yule baba hata simjui. Akamchafua kwamba sisi tunatembea na polisi. Akawachafua waandishi wa habari kwamba waandishi wa habari sisi tumewaleta pale na mmekuja na tochi kwa sababu mnajua ni nini kinatokea. Labda niweke kumbukumbu sawa. Kusaga ulipoitwa na Lema, press ulikuwa ufanye toka saa 4, umekuja kufanya press saa 1 kasoro. Na alikuwa anamchafua sana rafiki yangu Kusaga. Kusaga namuonea huruma, Lema alikuwa anamsema sema sana. Sasa alichokifanya Lema, Lema amekuwa ni mtu wa sarakasi, na naomba niweke sawa haya mambo kwa sababu natofautisha chama na Lema. Chama hakina shida, ila Lema anachotaka kujimilikisha Arusha ni lazima tuseme, kwa sababu sisi ni wanachama. Kwa hiyo niseme kwamba asitafute huruma au asijitenge na uchafu anaofanya Arusha mjini kutengeneza viongozi wanaomuunga mkono tunapoelekea kwenye uchaguzi wa ndani ya chama kikanda, kwa sababu ndio anachokitafuta Lema. Na alipoona kwamba mambo yake anafeli, amefanikiwa Arusha mjini tu, sehemu zingine amefeli kote kote, na amefanikiwa Arusha mjini kwa sababu amekuwa akimtumia Mungure. Uchaguzi wa Longido Mungure amefanya na watu 28, na kama anabisha nina ushahidi. Anawachukua watu vichochoroni, anawatumia message. Na waandishi wa habari nitashare na nyie hiyo message. Ukitoka hapa akamtumia joko moja. Hatutakubali. Tunapokataa udhalimu tunaonekana sisi ni wahuni. Anasema wale ni wahuni. Lema anawaita wazazi wenye familia wahuni. Kwa hiyo na alichokuwa anaongea kwa kuichafua serikali kwa kitu ambacho hakijahusika, tukisema na wewe pengine anaelekea huko, itakuwa ni makosa. Sisi sio makosa. Sisi ni wazazi kama Lema. Lakini hawezi mimi kuniita muhuni. Anasema wengine ni walevi. Walevi. Lema sisi ni walokole kuliko yeye. Lakini hatujua walokole wa kuvumilia uhuni na uzandiki ndani ya chama hiki. Hatuko tayari kuwa wazandiki, wahuni na kunyamazia na kuvumbia macho uhuni. Tutasema mchana kweupe. Kilichofanyika Loliondo kimefanyika uchaguzi ndani ya kata 17, kata 6 zimefanya uchaguzi. Na anaye initiate hiyo ni Lema na Amani Golugwa. Mimi sintarudi nyuma sababu Amani alikuwa anawaita watu sijui machoko, maneno ambayo hata mtu mwenye busara hawezi kuwaita watu. Unawaita watu wazima hivyo, afu unajiita roho ya Mungu inakushukia, unawatukana watu. Hatuna hata, hatuogopi tunachokiongea. Watu wanakwenda wanaona unachokiongea, na ni kiongozi mkubwa wa chama. Kwa hiyo mimi niseme hivi, yanayotokea Arusha na yaliyotengenezwa Loliondo, wana initiate hawa watu na walimpeleka Mungure kwenda kutengeneza watu. Uchaguzi unafanyika, baraza la wanawake hawapo. Walichokwenda wameenda kutafuta baraza la wanawake. Mwanamke wa kijana mmoja anaitwa Zakaria Baya ambaye ni mjumbe wa baraza kuu waliomteua pale, na mwanamke wa huyu bwana mdogo Jonathan Mushi ambaye ni katibu wa jimbo la Loliondo. Wakataka kuja kuharibu ya Monduli, tukaizuia. Baada ya kuona watu walioshinda sio wa kwao, wakafuta uongozi wa Monduli, mwenyekiti, katibu na mwenezi, wakabaki na mabaraza. Labda nimalizie kwa kusema hivi. Naomba asichafuliwe naibu katibu mkuu. Na kama yeye ndiye anavyosema kwamba yeye ndiye amenikata jina, kwa nini anajiondoa? Kwa hiyo ile timu inayofanya usaili yote, ina maana naibu katibu mkuu ndiye anakuwa na mamlaka ya kunifuta, ya kunikata jina.
Sio kwamba kuna demokrasia inatumika pale. Kama ni hivyo, Lema anataka kutuaminisha kwamba naibu katibu mkuu ndio mwenye mamlaka wa kila kitu kinachoendelea. Kwa nini kuwepo na timu ya usaili ya kanda? Kazi yake ni nini? Kwa hiyo mimi siamini na nakataa wazi wazi. Naibu katibu mkuu hawezi akahusika kwa hili. Hata kama ametoa mchango juu yangu, lakini siwezi kumchafua kwamba anahusika na hili. Sina shida yoyote binafsi na Lema. Sina shida yoyote binafsi na Kigaila. Lakini siamini kwamba Kigaila ndiye aliyefikia kuchukua maamuzi, kwa sababu alikuwepo mwenyekiti wa kanda, naibu mwenyekiti wa kanda, makamu wake, alikuwepo katibu wa kanda, alikuwepo Basil Lema, alikuwepo Kigaila, alikuwepo ambayo ni sasa hivi ni Gervas Mgonja sijui. Yaani mtu mmoja ana uwezo wa kusema huyu mtu simtaki na wale watu wakakubali. Sasa tunaongeleaje demokrasia? Kwa Lema anataka kujitoa kumchafua naibu katibu mkuu. Na akaenda mbali akasema naibu katibu mkuu ndiye ameandaa ile fujo. Naibu katibu mkuu amekuja kushuka kwa kulate sana pale. Wakati sisi tunawarudisha wale hamasa kwamba msipigane na watu, msifanye nini, anamuhusisha vipi? Urafiki wa mtu isije ikatufanya kwamba ndio sehemu ya kutuchafua. Kwa hiyo ndugu waandishi wa habari, mimi nisiongee sana, lakini niseme haya machache na niko tayari kwa ajili ya kujibu maswali mengi ambayo yapo, lakini niwatahadharishe tu sisi wengine ambao tuko hapa bado tunaendelea kufanya tafiti ya uhuni ya uchaguzi uliofanyika Arusha mjini, kwa sababu baada ya kufeli zoezi la kupiga picha kura, wakahamia zoezi la Amani Golugwa kwenda kuwamulikia watu wapige kura. Kwa hiyo bado tunaendelea na tafiti, tuna taarifa nyingi tumeshakusanya ya watu kufukuzwa, ya namna watu wanakutanaje, ya mawasiliano mengi ya Mungure akiandaa safu ya uongozi. Na uzuri moja ninayo kwa sababu amekuwa akiongea Kimeru na mpaka sasa hivi namalizia kutafsiri kwa sababu nina marafiki wengi wa Kimeru. Kwa hiyo bado tutaendelea kuanika uchafu wote. Na ameenda mbali sana, ambayo sitaki kuongea hapa. Ameenda mbali sana akawataja viongozi wetu wakubwa. Nitaficha kwa sasa, lakini siku nikimaliza tafsiri ya haya maongezi nitaweka wazi, na kama uongozi wa juu unaratibu hii, sisi tutasimama kwa ajili ya kuikataa. Kwa hiyo niwashukuru sana, lakini niseme hana mamlaka ya kunifukuza, anakosea, anaikanyaga katiba, na kama atafanya kama ilivyofanyika kwa Mpina, tutasimama, tutakwenda mpaka mahakamani kudai haki. Mimi bado najitambua ni mwanachama hai, na ndio maana niko ndani ya uniform ya chama. Unaona bendera ya chama, mimi naipenda Chadema, nitailinda kwa wivu mkubwa sana. Nitailinda kwa wivu mkubwa sana. Sintaruhusu genge lolote la wahuni kuiharibu chama.